Amekuwa akianza langoni Jean Noel Amonome, lakini kule mbele Heritier Maulongi Makambo ambaye ana mabao matano katika kikosi hichi. Emmanuel Samuel Mwalengo amekuwa na wakati mzuri, alifunga bao la kusawazisha mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa Dodoma, badiliko ni mchezaji mmoja tu, Hassan Banda akianzia nje leo na Dissan Galiwango akiingia katika kikosi, Jean Mgore akianza langoni, Daniel Offen Francis Chikola jaribu kuchopa ule mpira sasa, nzuri amewekewa Makambo kwenda kucheza Mgore, lakini Samuel Malengo mpira wake umekwenda nje. Emmanuel Samuel Malengo hata hivyo alikwisha otea. Samuel Malengo kwa Ebeneza Chikola, Offen Francis Chikola akiwa anatafuta space, Chikola lakini akamata mlinda mlango Daniel Mgore. Alikuwa anatafuta nafasi Offen Chikola kwenda kukamata mlinda mlango, anaondoka akakutana na Augustin Samson Isata ambaye huwezi kwenda kirahisi. Francis Chikola kwenda kucheza ule mpira. Emmanuel Chileku weka mpira moja sasa, anagongwa kichwa. Makosa yanafanyika katika safu ya ulinzi ya Dodoma na kuwatanguliza Tabora. Offen Francis Chikola, mashabiki wa Tabora furaha ni kubwa. Wameduazwa na bao hili, ilionekana kama hakukuwa na hatari yoyote. Nelson Munganga kaiweka, kaenda kujitwisha tu Offen Francis Chikola na kuandika bao mbele ya Dissan Galiwango, bao lake la saba sasa Offen Chikola kwenye kikosi hiki cha Tabora. Kipa pamoja na Dissan Galiwango hawaelewi kipi kimewasibu, lakini ndio hivyo, mpira ukaenda ndani ya net. Jaribu kupambana tena, Heritier Ebeneza Makambo kaiweka ndani tena kwa kichwa, off target. Samuel Malengo, Emmanuel, mpira wake umekwenda nje. Mipira ambayo inapita ama inadondoka eneo la kati ya ulinzi wa Dodoma, kuna mtihani mkubwa. Sata alikuwepo na Dissan Galiwango. Safari na muziki Joseph Akandwa nao kashaitambaliza kwa Heritier Ebeneza Makambo, anaukamata tena Daniel Mgore, ameukamata tena Daniel Jans Mgore. Kwa jaribio lingine wanafanya Tabora walipo Dodoma, alitengewa ile Heritier Ebeneza Makambo, kamtoka mlinda mlango, lakini usalama upo bado kwake Daniel Mgore. Kevin Kingu, filimbi ya tatu Malogo inamaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, bao ambalo limetokana na cross ya Nelson Munganga, bao 1-0, wakipata faida ya dakika 45 zile za awali. Hizi ni za pili. Karibu katika dimba la Ali Hassan Mwinyi, nami ni Ulama Eid Salim, uweze kupata matangazo mubashara na kuweza kupata ladha kamili kabisa ya NBC Premier League. Pembeni kwa mwana Kibuta David ameweka katika njia Dissan Galiwango, mpira umekwenda nje na iko pale chini. Dissan Galiwango kwenda chini. Edi Bahati Kipagwile kaikamata mlinda mlango Jean Noel Amonome. Jaribio tamu mno ambalo wanafanya Dodoma. Mkwaju ulikaa vyema Edi Bahati Kipagwile, lakini akaenda kucheza goalkeeper Jean Noel Amonome. Jaribu kusogea na Aurelian Lusajo, anajaribu kusogea katika eneo la 18, kaiseti vizuri Mwana Kibuta. Oh, unakataa mlinda mlango Jean Noel Amonome, anakataa Jean Noel Amonome.
Mpira umekwenda nje, jaribio la Mwana Kibuto kaenda kuchezwa na defender. Kama ungepita ilikuwa ni bao tena la kujifunga kwa upande Nelson Omba Munganga, weka mpira moja ndani, lakini umekataa ule kuingia katika net. Heritier Makambo mpira wake umekwenda nje, akajilaumu. Mpira wa vichwa ndio yake hiyo. Kipagwile umekwenda kwenye mikono ya Jean Noel Amonome, umemtoka, lango liko wazi. Paul Peter kapoteza nafasi, lango lilikuwa wazi wakati anakwenda kucheza mpira Jean Noel Amonome, ukamtoka ule mpira, akasetiwa vizuri na Junior Osagae, lakini mpira ambao ameupiga Paul Peter umeenda nje. Anajaribu kuondoka sasa, Tabora anawekwa chini. Mwamuzi anasema ni fair challenge kutoka kwa Mukrim Isa Abdallah, pasi ambayo ilikuwa imetengewa Heritier Ebeneza Makambo kukutana na beki wa mpira tukiwa amefunga mabao 26, kadi ya njano ikitoka kuonyesha mchezaji wa Tabora funga mabao 26 Tabora. Daniel Mgore. Hatimaye filimbi ya mwisho kabisa katika mchezo huu napulizwa na mwamuzi wakati Tatu Malogo. Shughuli ikiwa imemalizika katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Alama tatu ambazo ni muhimu mno zinabaki hapa hapa kwa upande wa Tabora United na kufikisha alama 37. Dodoma Jiji wanasalia na alama zao 26. Anset kocha wa Tabora akiungana na wenzake kushukuru kwa kile ambacho amekipata katika mchezo huu. Ligi imekuwa ni ngumu kwa timu zote, ama alama tatu zimekuwa ni ngumu mno kuzipata.